Yaani wao polisi, sisi tunaposema jamani tunatakiwa tuwe na barua mapema ili kuepusha shari, wao wanaona sisi ni wavunjifu wa amani. Lakini mawakala wetu wanakuja hawana barua, polisi wapo na wanaangalia tu. Yaani wao wanaona wale ndio wanaolinda amani. Wao wanaona ni sawasawa mtu anayekiuka sheria kwa sababu tu anakiuka kwa sababu ya upande mmoja kwa favor, basi inakuwa ni jambo la sawasawa. Cha ajabu, nimeingia kituo kimoja pale, mtu wa chama cha UMD, yani yeye ana barua zote tangu saa 12, lakini mtu wa Chadema, mtu wa CCM hana hizo barua. Alafu wao wanakuambia, oh, mbona hata wa CCM hayupo? Sasa mtu anapoanza tu kukuuliza mbona na wa CCM hana, unaanza kujiuliza maswali mengi. Yaani kwa nini aanze kuuliza kwamba mbona na wa CCM na? Wao wenyewe wanajijua mule ndani walivyokaa, walivyojipanga, wanajua wanafanya kazi kwa maelekezo ya nani. Sasa wao wanamtoa mtu wa Chadema, wanamtoa na mtu wa CCM, halafu wasimamizi wanabaki ambao ni watu wao kimsingi, wanawajua wao, na sisi tumewalalamikia kwamba kwenye wasimamizi hawa kuna watu wa Chama cha Mapinduzi na wengine tunawaona, tunawajua, sio kwamba hatuwajui, tunawaona, tunawajua, ndio wanaosimamia uchaguzi. Kwa hiyo nisiseme mengi sana, lakini majina kwa mfano, watu wamepiga kura hapa, walikuja wakaiangalia majina yalikuwepo. Leo mtu anakuja jina halipo. Mwingine 2015 alipiga kura hapa, anakuja hapa jina halipo, anakwenda kule jina halipo. Yaani kata nzima mtu anazunguka jina lake halioni. Lakini polisi wanayaona hayo. Hayo sio uvunjifu wa amani. Amani pale Chadema tunaposema jamani, hebu sheria na taratibu na maadili ya uchaguzi yaheshimiwe, huo ndio uvunjifu wa amani kwa tafsiri yao. Kwa hiyo tusiseme mengi sana, tuseme mengi sana. Nafikiri yote haya yana mwisho. Kuna siku yatafika mwisho haya. Kuna siku tu yatafika mwisho.
Mimi ni wakala, nimetolewa kule. Mimi wakala wa CCM wote tumetolewa. Kwenda huko.